Yes, Tanzania mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Tunasema Room of Hustlers, sehemu ambapo tunaweza kudiskasi vitu mbalimbali kuhusiana na biashara, battle fulani za kibiashara na vitu fulani vya kimaendeleo. Na leo mada mezani tunasema kwamba ni kwa nini watu wa kaskazini wamekuwa wakifanikiwa zaidi kuliko watu wa sehemu nyingine. Tunasema hivyo sio kwamba wa sehemu nyingine wafanikiwe, lakini ile kiwango cha juu watu wengi sana waliofanikiwa ni watu wa kaskazini. Kwa mfano tukiongelea upande wa mambo ya media na vitu vingine kama hivyo, tunawakuta kina Mengi, tunawakuta kina Joseph Kusaga, tunawakuta kina Millard Ayo na wengine wengi, wako wengi sana ambao ni wa kaskazini. Ukija maofisini pia wanafanya vizuri, ukija kwenye kilimo wanafanya vizuri, ukija nyanja mbalimbali wanafanya vizuri. So leo nataka tujue ni kwa nini au ni sababu zipi ambazo zinapelekea hawa watu wanakuwa wanafanikiwa kuliko watu wa sehemu nyingine. Hatumaanishi kwamba sehemu nyingine hawafanikiwi, lakini hawa jamaa wamekuwa mstari wa mbele. Leo tunaweza tukajifunza kitu. Tutakuwa na wadau wawili watatu ambao tutapiga nao hapa story na then tutajua vitu vingi, lakini natamani sana nione na wewe mawazo yako au unachangia nini kuhusiana na jambo hili hapa. Unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo chini. Pia usiache kusubscribe ili tuwe tunakwenda sawa. Yo, ebana, tutaanza na Dula Bamcho kutokea Mwanza, Tanzania. Tusikie maoni yake. Dula Bamcho.
Bado hakuna kabila lolote ama ukanda wowote ambao unaweza kujidhihirisha katika ubora wa biashara kuliko hawa jamaa. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa wa ukanda wa kaskazini ni aina ya upande ambao haujaamua kuacha asili ya eneo lao ama asili yao halisi kabisa. Kwa maana ya kwamba Tanzania inamiliki aina 4 mpaka 5 hadi 6 za familia. Kwa maana ya kwamba tuna familia ya mkulima, mvuvi, mfugaji, mfanyabiashara na familia ya mtu wa teknolojia, lakini familia ya mwalimu. Lakini hawa jamaa katika hizi familia 6, hawa jamaa ukiwatafuta kwenye kilimo utawapata, kwenye mifugo utawapata, kwenye biashara utawapata, kwenye teknolojia utawapata, lakini pia kwenye elimu utawapata. Kwa nini? Kwa sababu elimu ilivyokuwa inaingia Tanganyika, historia ina prove kuwa miongoni mwa kanda tatu ambazo makabila yake yaliwahi kupokea elimu kwa haraka ni pamoja na ukanda wa kaskazini, ambapo wao walikuwa haraka kwa Wachaga au Wameru na nani kupokea elimu, lakini Wachaga walikuwa first kwenye makabila yote kwenye ukanda wa kaskazini kupokea elimu. Lakini kwenye ukanda wa ziwa, yani huu upande wetu sasa wa ziwa Victoria, upande wa Kagera kwa Wahaya walikuwa haraka sana kwenye kuipokea elimu. Na ukienda nyanda za juu kusini, hiyo ukiichukua Mbeya, utawapata watu wa kabila la Wanyakyusa, nao walikuwa haraka sana kuipokea elimu. Kwa hiyo tukiongelea makabila matatu yenye nguvu ya elimu na kupokea elimu, utayapata ni haya makabila matatu. Sasa usitegemee kuwaona watu hawa wakiwa nje ya mfumo wa biashara, kwa maana asili ya biashara ni nidhamu, na ukiwatafuta hawa watu utawakuta wana nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni elimu. Elimu ni maarifa, ujuzi, stadi ambavyo anapewa mtu kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto zake ama kupambana na mazingira yaliyomzunguka. Tunasema kama elimu itaweza kutatua changamoto zako ama kuweza kukusaidia kupambana na mazingira yaliyokuzunguka, basi elimu hiyo ina manufaa kwako. Lakini kama elimu haina manufaa, haikusaidii, ina maana elimu hiyo ni ile ambayo haiwezi kutatua changamoto zako ama mazingira yako. Sasa hawa jamaa ukiwatafuta katika uhalisia wa elimu utawakuta wako mbele. Ukiwakuta tena huko mbele utawakuta ni wazuri zaidi katika eneo la kumiliki asili yao. Mpaka leo watu wa kaskazini hawajaacha kilimo, hawajaacha ufugaji, hawajaacha biashara, hawajaacha teknolojia. Lakini hata kwenye elimu huwezi kuwakuta wameondoka, utawakuta. Na hapo bado wana prove kuwa hata kama zitakuja kada zingine za elimu, kwa maana fani zingine za elimu, wao hawatotoka kwenye asili moja kwa moja. Ndio maana ni rahisi kukuta mtu wa kanda kaskazini ni presenter, sawa, ama ni civil engineer, Lakini bado katika uchumi atakaoupata ataurudisha kwenye asili, kwa maana ya kwamba kama hatorudisha kwenye biashara, atarudisha kwenye teknolojia, atarudisha kwenye ufugaji, atarudisha kwenye kilimo. Kwa hiyo sio watu wanaoacha asili, ndio maana ni rahisi zaidi wao kuwaona wanafanya vizuri zaidi kwenye biashara. Lakini ni moja ya watu ambao katika ukanda wao ama katika makabila yote tulionayo na kanda zote tulizonazo, ni miongoni mwa watu ambao wao wanaheshimu kitu tunachokiita chain of value, value chain. Hawa jamaa kwenye kutengeneza mnyororo wa thamani ni wazuri zaidi, kwa maana ya kwamba wao ni rahisi kushikana mikono kwa ajili ya kutengeneza mnyororo wa thamani. Yaani ni rahisi mtu wa kaskazini akamchukua mwenzie akamuweka pale na akamuweka pale ili kutengeneza chain yenye thamani tofauti na kanda zingine. Umeona? Sasa ndio maana kwa miaka nenda rudi wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye biashara, kwa maana waliamini kama tutalima, tutafuga, tutahitaji kuuza na tutahitaji kununua. Kama tutakaa kwenye teknolojia ya kilimo, teknolojia ya ufugaji, tutahitaji kuuza ama tutahitaji kununua. Na kama tutaenda kwenye kada zingine za elimu, kwa maana ya kwamba tukienda kwenye fani zingine pia tutahitaji kununua, tutahitaji kuuza. Kwa hiyo sio watu ambao wamejitenga kwenye asili, tofauti na makabila mengine ama kanda zingine zimejitoa kabisa kwenye asili. Ndio maana unaweza ukawatafuta watu wa kanda zingine kwenye asili ya biashara ukawakosa, ukawatafuta kwenye asili ya uvuvi, ufugaji, kilimo, teknolojia ukawakosa. Kwa nini? Wao wanaziacha asili moja kwa moja. Yaani kuna mtu kwa kuwa ametoka kwenye familia ya kilimo, alipoenda kusoma labda sayansi ya sheria, sayansi ya siasa, moja kwa moja kakiacha kilimo, kaacha mifugo, kaacha biashara. Umeona? Na kama ni biashara atakayoenda kuifanya ni atafanya biashara ya sayansi ya sheria, umeona, sayansi ya ujenzi hivyo. Lakini sio hawa wenzetu wenyewe. Hata kama ataenda kwenye sayansi ya sheria, sayansi ya siasa, bado uchumi atakaouchukua kule ataurudisha kwenye asili sahihi aliyotoka. Utamkuta kwenye mifugo, utamkuta kwenye kilimo, utamkuta kwenye biashara, utamkuta kwenye teknolojia. Sasa wengine wanaacha moja kwa moja. Ndio maana mpaka kesho itakuwa inaendelea kuonyesha kuwa sayansi ya biashara kwa mtu ambaye anaweza kuifanya na kuimudu ni mtu wa kanda ya kaskazini. Hata ukiwatafuta kwenye negotiation power, mpaka kesho negotiation power, hawa jamani wazuri zaidi kwenye kukuaminisha ukifanya biashara na mimi utaweza kugain hiki na hiki, na kama utahitaji kufanya biashara na mimi utahitaji kumit hiki na hiki na hiki. Kwa nini wako wazuri hapo? Ukienda kuitafuta Tanganyika kwenye historia, yale maumoja ya vyama vya wafanyabiashara ama wajasiriamali, hawa jamaa wamekuwa na hivyo vyama vya umoja wa wafanyabiashara muda mrefu sana toka Tanganyika. Kwa hiyo huu umoja wa wafanyabiashara watu wa kaskazini walianza kutengeneza pamoja. Mfano, historia hapa inatuonyesha mzee wetu Lowassa ni miongoni mwa watu wanaotoka ukanda huo aliyekuwa na nguvu ya kiuchumi na aliweza paka kuikopesha serikali kuwa na project ya kufungua benki. I think kama sio CRDB ni NMB. Mzee Lowassa aliikopesha serikali. Kwa hiyo hawa wameanza kuwa na nguvu ya kiuchumi mapema, wameanza kufanya biashara ya mifugo, kilimo, teknolojia, sawa, na kada zingine mapema sana, na hawajawahi kuchagua kuzifata kada zingine na kuacha asili. Ndio maana wako bora sana kwenye biashara mpaka kesho. Lakini pia unapaswa kujua kuwa hawa jamaa ni wazuri wa kutengeneza mfumo, lakini pia ni wazuri wa kurisishana mfumo. Kutengeneza mfumo kwa maana ipi? Yaani kutengeneza mfumo ni kuunganisha vitu sita, kwa maana ya kwamba muda, nguvu, maarifa, eneo, afya, sawa, na uchumi. Hivi vitu sita ndo vinatengeneza mfumo. Yaani ukisha kuwa na hivi vitu sita, muda, nguvu, maarifa, eneo, uchumi, afya, Basi unapaswa kuviunganisha ili utengeneze mfumo. Sasa ukishatengeneza mfumo, ina maana utakuwa umeweza kuviunganisha hivi vitu vyote. Utakuwa na kazi moja kama sio mbili. Moja ni kuupitia mfumo, je, unafanya kazi sawa? Pale panapovuja utatakiwa kuboresha. Lakini pia yule utakayemuweka kwa maana ya kumrithisha mfumo, je, ni sehemu ya kutengeneza mfumo uweze kuishi? Kwa maana ya kwamba anaweza kuhakikisha vile vitu sita vinaendelea kuwa compact, havitengani. Hawa utawakuta ni wazuri kwenye eneo hilo, kwa maana ya kwamba ukienda kuwatafuta watu wa mataifa mengine, kwa mfano Wahindi kwenye tabia za kurithishana na Wachaga utakuta wako the same. Ukienda kuwatafuta Waarabu kwenye tabia kurithishana utakuta Wachaga au watu wa kaskazini wako the same. Wenzetu ni wazuri zaidi kwenye kurithishana mfumo na kuutengeneza mfumo, kwa maana ya kwamba unaweza ukamchukua mtu ambaye ni degree holder ya biashara, sawa, lakini ukamchukua na dogo ambaye ni amerithishwa mfumo wa biashara kutoka kaskazini, ukaona tofauti kubwa sana, kubwa mno. Kwa nini? Hawa wanapitishana kwenye misingi ya kibiashara mapema mno. Yaani mtoto akishafunga shule ni rahisi kwenda kukaa dukani kwa baba, dukani kwa mama, dukani kwa kaka, dukani kwa mjomba, kuujua mfumo wa biashara mapema zaidi. Kwa hiyo akija kufika huku juu haimpi shida, tofauti na sisi. Umeona? Sasa kinachotuchelewesha wengine na kuona hawa jamaa wanatuzidi, na ni kweli wanatuzidi watu wa kaskazini, ni uhalisia wa wao kuto kuukimbia utamaduni wao. Wao wanaamini kuwa ili waweze kuishi wanatakiwa kuwa katika misingi sahihi ya uhalisia ambao umewakuza, kwa maana ya kwamba hawatoki kwenye kilimo, hawatoki kwenye ufugaji, hawatoki kwenye biashara, hawaachi teknolojia, hawaachi elimu. Umeona? Kwa hiyo hapo tu ndipo wanapotuacha wengine, lakini pia ni watu ambao wanaelekezana mapema kwamba katika age wanaamini kuwa mtoto atatakiwa kufundishwa kitu hiki na atatakiwa akichukue akae nacho. Akifika age tutamtizama kwenye ubora huu, akiwa hana ubora huu tutampa option 1, 2, 3. Umeona? Tofauti na wengine. Ndio maana sisi na wao ukituweka utaona sisi tuna utofauti na wao katika ukubwa zaidi kwenye biashara. Yaani wao hawaikimbii asili, wao wanaibeba na wanaiishi asili. Mpaka leo nafikiri ndio mmoja ya kabila ama ukanda namba moja ambao hauongozi kwa kuuza maeneo. Kanda ya kaskazini ni ngumu sana kununua eneo kwa mtu baki, hawauzi maeneo. Wanafatiwa na watu wa Mbeya, pia hawauzi maeneo, na pia wanafatiwa na watu wa Kagera, hawauzi maeneo. Umeona? Yani kama wanaweza kuhold nature yao, ni lazima watakuwa very spectacular and brilliant kwenye kutengeneza misingi ya kuifanya dunia izunguke kwenye uchumi. Hawa jamaa wako very bright kwenye eneo hilo, na hapo ndipo wanapotuacha watu wengi zaidi.
Lakini pia vile vile tuko na Sun 255 kutokea Dodoma, atatupa maoni yake yeye anavyoona, yeye anavyowaza, kwa nini hawa watu wamekuwa wakipiga mashavu sana kuliko watu wengine. Yo Sun 255.
Watu wa kaskazini wanafanikiwa zaidi kuliko watu wa maeneo mengine. Nadhani kuna sababu nyingi ambazo zinachangia kufanikiwa kwao. Watu wa kaskazini au ukanda wa watu wanaotokea kaskazini. Mafanikio yana sababu nyingi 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 sana, lakini hizi sababu tukiziweka katika makundi tunaweza tukazigawa hivi, hususan katika mafanikio ya watu wanaotokea kaskazini au wanaotokea katika ukanda wa kaskazini. Tunaweza tukaweka mafanikio katika makundi mawili. Kundi la kwanza hili ni mafanikio katika jamii au sababu za kijamii ambazo zinapelekea mafanikio ya hawa watu wanaotokea kaskazini. Pia kundi la pili litakuwa nje ya jamii, na maanisha sasa ni nje ya zile sababu ambazo zinapatikana katika jamii.
hususan kama desturi pamoja na mila. Tukianza katika kundi la kwanza la sababu za mafanikio za watu wa kaskazini, hususan ni sababu za kijamii. Humo tunakutana na desturi pamoja na mila. Mila zao na desturi zao zimekuwa hivyo toka mababu na mababu. Kwa hiyo hiyo inaongeza chachu katika kuwakuza labda vijana, kuwakuza labda watoto katika misingi ya kibiashara, katika misingi ya utafutaji toka kipindi hicho. Kwa hiyo ile spirit au ile morali ya kutafuta mafanikio ili yawe kama silaha ya kupata vitu vingine vya ziada wamekuwa nayo katika enzi hizo. Kwa hiyo ni vitu vya kimila au kidesturi kwamba lazima ufanikiwe ili upate vitu vingine vya ziada ambavyo unapaswa kuvipata. Kwa hiyo hiyo wamekuwa nayo, na ndio maana hata wameiweka katika malezi. Tunazungumzia katika level au katika hatua za ukoo, familia, pamoja na sehemu nyinginezo zinazopatikana katika jamii. Sababu zingine zinazopelekea watu wa kaskazini kupata mafanikio ni ushirikiano baina yao pamoja labda na watu wengine tofauti, labda na familia zao, tofauti na koo zao. Tunazungumzia masuala ya kibiashara, masuala labda ya kiuchumi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha wapige hatua moja kwenda hatua nyingine, yani nazungumzia maendeleo. Kwa hiyo wamekuwa pia wakiwa wana huo ushirikiano vile vile. Ukiachana tu na ushirikiano, wamekuwa na ule ubunifu toka mwanzo, na ule ubunifu unatokana na sababu mama ambazo ni za kidesturi pamoja na mila, kuwa tayari wameshatengenezewa mazingira kwamba wanapaswa wapambane katika baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wapate mafanikio katika muda mwafaka, labda biashara, labda elimu na vitu vingine vya ziada. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo iko nje, lakini haiachani mbali na kikundi cha sababu ambacho kimehusisha jamii moja kwa moja, yani jamii zao. Tunazungumzia katika desturi na mila na vitu vingine. Kwa hiyo morali hasa unatokea katika sababu za kijamii na kidesturi, sababu zingine zinakuwa zinafuata. Na hayo ndiyo maoni yangu kuhusiana na kufanikiwa zaidi kwa watu wanaotokea kaskazini.
Lakini na wa mwisho kabisa ambaye tumeweza kupiga naye story na kutupa maoni yake ni Odunei Mikuku. Huyu ni mwanadada ambaye anauza kuku zake pale Shekilango, lakini naye pia ametia neno kwenye mjadala huu hapa kubwa kabisa. Tujue watu wanatakiwa kujifunza na kujua wengine wanatumia mbinu gani ili na wenyewe waweze kutoboa kama walivyotoboa hawa jamaa. Bana Odunei Mikuku.
Watu wa kaskazini wengi wanafanikiwa zaidi kuliko watu wengine kwa sababu moja, wana ushirikiano sana. Tuchukulie mfano Wachaga, wana ushirikiano sana, pia wanapenda maendeleo. Alafu pia sio waoga kwenye biashara, huwa wana uthubutu, wanajaribu. Wakijaribu ndo maana wengi huwa wanatoboa, hawakati tamaa, wanapenda maendeleo, hawapendi kuwa tegemezi. Ndo maana wanakuwa na maendeleo kuliko watu wengine.
Bana, shukrani sana na imani kabisa utakuwa umejifunza vitu vingi sana kupitia maoni ya wadau ambao wameshiriki pamoja na sisi kwenye Business Battle leo, na imani kabisa kuna kitu umekipata hapo. Na wewe kama una maoni yako unaweza ukatuambia kupitia hapo kwenye comment, then tutakwenda sawa kabisa. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme kama nilivyosema mwanzo, tuendelee kukaa hapo. Usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili tuwe tunakwenda sawa. Bana.